Yule ni mdogo wangu wa pili alinifuata, anaitwa Winifrida. Kuna mwingine anaitwa Samueli, wa mwisho ni Jonathan. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Gia. Amina. Nina mengi ya kumwambia Mungu asante. Sijui nianzie wapi. Kwa wanaofahamu Mama Neema, Mama Busuru, tunaweza tukawa tunaelewana. Ila nikisema Mungu amefanya, nikisema Mungu yuko mahali hapa, ninaamini Mungu yuko mahali hapa. Ilifikia wakati nilikuwa siamini tena kwenye kanisa, sikuamini chochote. Alikonitoa mchungaji lao, alikonitoa mama mdogo hapa, mama mchungaji, ni pagumu kidogo, ila nina kila sababu ya kusimama hapa leo nikasema Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu, sio tu anajibu, anajibu kwa moto, anajibu kwa namna ambayo akili za kawaida za kibinadamu haziwezi kuelezea. Ilikuwa ni mwaka jana 2023 mwezi wa 12 tarehe 1, nilipata nafasi ya kwenda kufanya interview. Ilikuwa ni Dodoma. Nilikuwa na mtoto mdogo, alikuwa na siku 40 tu. Sikudhani kama nitaweza, lakini wazazi walinitia moyo, watu walikuwa upande wangu. Nikaenda Dodoma, nikafanya interview, nikarudi. Baada ya kurudi mtoto akiwa na miezi 2, serikali ikaanza kuajiri watu. Wenzangu wakawa wanapata, wanaajiriwa. Nikafikia wakati nikasema labda kwangu haiwezekani. Mbona mimi Mungu hanijibu? Mbona mimi Mungu hafanyi? Nikawa nimekata tamaa kabisa, nikawa silikumbushi, ingawa bado tulikuwa tunaendelea kuliombea. Nasikia mama usiku anaamka saa 8 anaomba, baba wanaomba kwa pamoja, wananisogeza mkononi mwa Mungu. Jumapili iliyopita nikawa naongea na mchungaji. Nikamwambia mchungaji, nina jambo naomba nikushirikishe. Wenzangu naona wanaajiriwa, majina yao yanatoka, wengine wanapelekwa wizarani, wengine halmashauri. Na mimi nataka Mungu anikumbuke. Hakuongea maneno mengi, alinijibu kwamba Mungu amekwisha kufanya. Wewe amini. Nipe majina yako, tutaomba Mungu atafanya. Ilikuwa siku ya Ijumaa mida saa 9, tuko nyumbani mimi na mdogo wangu mimi. Ghafla napigiwa natumia message na dadangu mmoja hivi. Ananiambia, "Ji, hongera kwa kupata kazi." Nikamwambia wapi, saa ngapi? Ananiambia ingia, nimekutumia WhatsApp, naingia nakuta Mungu amenikumbuka. Mungu ameniona mimi. Ambaye
Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah.
Mungu ameniona, nimepangiwa halmashauri ya wilaya ya Pangani kama afisa mifugo. Naombeni maombi yenu, najua ni pagumu, lakini Mungu aliyenitoa huko alikonitoa akanisimamisha hapa akanifikisha.
Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Amina. Kama familia tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameweza kuyatenda kwa binti yetu. Nafikiri mtakuwa mnaelewa kama kwa wazazi lango linapigwa vita, ni kitu ambacho kinaeleweka. Ni mzaliwa wa kwanza huyu. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo alipitia, kwa sababu ya muda hatuwezi tukazungumza, lakini sifa na utukufu tunamrudishia Mungu aliye juu mbinguni. Pia napenda kumshukuru Mungu, hata na mimi pia nilikuwa napita katika kipindi ambacho ni kigumu. Shortcut ni kwamba kuna wakati hata mchungaji aliniambia kwamba nisimame kwa habari ya huduma, lakini nikamwambia mchungaji bado kwanza. Nilikuwa nimebeba mzigo ambao ni mzito sana. Kwa familia kama familia nilipita katika kipindi kigumu. Hapa kuna waya, kuna mwaya. Amina, Mungu akubariki. Atanielewa yule. Tunajua kabila yetu jinsi ilivyo, ni kwamba nilipita katika pingamizi kubwa upande wa ndugu zangu, kwa sababu sisi ni watu wale wa, lakini sisi tumeokoka, tumetoka huko na mwenzangu, sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo sasa ikaja ikafikia wakati tulikuwa tunataka kufanya jambo fulani, yani naongea shortcut. Kwa hiyo ni kwamba ikaja ikafikia wakati mimi nimezaliwa huku, pamoja kwamba ni mwaya, nimezaliwa Sinza. Mdogo wangu anajua hapo. Eliza ni mdogo wangu, samahani kwa kukuita Eliza kwa sababu nishazoea. Ni mama mchungaji. Kwa hiyo upande mwingine mchungaji Lawrence ni shemeji yangu. Kwa hiyo sasa ilikuja ikafikia wakati ni kwamba katika familia watoto wa kiume walifariki, tukabaki wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo tulikubaliana jambo fulani, lakini